Karibu tena katika kipindi chetu. Hii ni WikiElimu na ninakukaribisha uwe nami Dr. Mniko. Nitakuwa ninazungumza mambo kadhaa, itakuwa linahusu zaidi wanawake. Ni matatizo ya kuvimba au uvimbe kwenye matiti, maumivu na uvimbe wa matiti na nini cha kufanya. Karibu uwe nami mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Wanawake wengi wanapatwa na shida hii ya maumivu na uvimbe kwenye matiti. Mara nyingi matiti yote mawili yanaathirika na huwa shida hii inahusishwa na mabadiliko ya homoni wakati wa mzunguko wa hedhi. Siku chache kabla ya kupata damu ya hedhi, matiti yanauma na wakati mwingine yanavimba na hutaki mtu ayaguse kabisa. Dalili hizi mara nyingi huisha zenyewe baada ya damu ya hedhi kuisha. Vijana walio kwenye barehe, wajawazito au wanawake wanaotumia dawa za kupanga uzazi au homoni nyingine ndio hupatwa zaidi na tatizo hili pia. Kama matiti ya mwanamke anayenyonyesha yatapata maambukizi au kama yatakuwa yamejaa sana maziwa, matiti yataanza kuuma, yatavimba na kuwa mekundu. Japo sehemu kubwa ya vivimbe vinavyotokea kwenye matiti sio kansa, uvimbe unaokuwepo kwa muda mrefu unapaswa kuchunguzwa ili kuangalia kama ni kansa. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari haraka kama utakuta kuna uvimbe kwenye titi. Kama ina uvimbe ambao unadumu kwa muda mrefu kwa kipindi chote cha mzunguko wa hedhi, yani kipindi chote unaona huo uvimbe upo, ni vizuri kaenda daktari akauangalia ni wa aina gani. Kama una maumivu ya titi yanayodumu kwa muda wote na hayana uhusiano wa mzunguko wa hedhi, au kama maumivu yanasambaa mpaka kufikia kwenye kwapa, ni vizuri kama daktari akaangalia yanasababishwa na nini. Lakini pia kama unadhani dalili zimetokana na dawa za kupanga uzazi unazotumia au homoni unazoongezewa, muone daktari pia ili aweze kuangalia jinsi ya kurekebisha. Kama matiti yamevimba, yamekuwa mekundu, yanauma na ukiyashika unahisi yana joto kali, muone daktari pia atakushauri nini cha kufanya. Unaweza kutumia njia zifuatazo ili kutambua na kuondoa maumivu na uvimbe kwenye matiti yanayojirudia kila wakati katika mzunguko wa hedhi. Cha kwanza, tunza daftari yenye kumbukumbu za mzunguko wa hedhi kwa miezi miwili mpaka mitatu. Andika ni wakati gani matiti yanapoanza kuvimba au kuwa na vivimbe na yanapoanza kuuma na ni wakati gani dalili zinapoondoka. Hii itasaidia kuamua kama tatizo hili linahusiana na mabadiliko ya homoni wakati wa mzunguko wa hedhi. Hakikisha kuwa manati ya kubebea matiti, hizi tunaita bras, haibani na inatoshea vizuri. Hizi manati zikiwa zinabana sana zinaweza kusababisha matiti yako yakawa yanauma. Jaribu kuvaa manati, tunatumia manati sasa Kiswahili hichi nacho ni kigumu kidogo. Hizi bras yenye size kubwa kidogo, wiki moja kabla ya kuanza kupata hedhi. Kwa hiyo kabla ya hedhi haijaanza, vaa bra ambayo angalau ni kubwa kidogo, inayobeba vizuri matiti ili yasichezecheze sana. Jaribu kuvaa bra laini usiku. Kwa baadhi ya wanawake inapunguza karaha. Punguza kiwango cha kafeini unachotumia kwa kupunguza unywaji wa kahawa, chai na kola. Kama miguu huwa inavimba na kujaa maji, ni vizuri kupunguza kiwango cha chumvi unachotumia wiki moja kabla ya hedhi kuanza. Ongeza kiwango cha wanga kwenye mlo, kula kiasi kikubwa cha matunda na mboga mboga na epuka vyakula vya mafuta. Kama uzito ni mkubwa, jaribu kupunguza uzito. Kama kuna kiwango kikubwa cha mafuta mwilini, kinaweza kuathiri kiwango cha homoni mwilini na kuchangia maumivu haya ya matiti. Msongo mkubwa wa mawazo pia ni mojawapo ya mambo ambayo yanaongeza uwezekano wa kupata maumivu ya matiti. Kwa jaribu kufanya mazoezi ya upumuaji na kufanya mazoezi ya kulegeza misuli ya mwili ili kudhibiti msongo wako. Unaweza kutumia pia dawa za kupunguza maumivu siku unazojisikia maumivu. Dawa kama vile acetaminophen au ibuprofen zitasaidia kupunguza karaha. Kama unanyonyesha, ongea na daktari kwanza kabla ya kuanza kutumia dawa hizi za kupunguza maumivu. Kwa baadhi ya wanawake wakitumia virutubisho vyenye vitamini B6 husaidia kupunguza maumivu haya au uvimbe kwenye matiti. Vitamin B6 supplements zinaweza kusaidia kupunguza maumivu na uvimbe wakati wa hedhi. Kwa kawaida utahitaji kutumia virutubisho hivi kwa miezi miwili mpaka mitatu kuona faida zake. Usizidishe kiwango cha dozi uliyoandikiwa kwa sababu kiwango kikubwa sana kinaweza kuleta madhara. Ili kuongeza kiwango cha vitamin B6 kinachochangia mwilini, kula vyakula kama vile kuku, mayai, soya, mkate usiokobolewa, nafaka mbalimbali, ndizi na karanga. Lakini pia fanya uchunguzi wa matiti yako mwenyewe mara kwa mara kuangalia yakoje.
Sasa ni vizuri, nadhani tukumbushie, ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unaona uvimbe ambao unakuwepo wakati wa hedhi, umekuwepo katika mzunguko miwili mpaka mitatu na hauondoki hata baada ya kutumia njia za kujisaidia zilizoelezwa hapa siku ya leo. Kwa hiyo unaangalia uvimbe huu mbona hauondoki, upo tu. Kama maumivu na uvimbe kwenye matiti unakusababisha karaha sana kwa kiasi unashindwa kutekeleza majukumu yako ya siku kila siku, ni vizuri pia ukamwona daktari akaangalia kuna shida gani, kuna shida gani, ili aweze kukusaidia. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Karibu tena wakati mwingine.